Na yule mkaka mwingine akamtongoza rafiki yangu mimi ambaye ni nani, Salma. Alivyomtongoza na mimi nikatongoza na huyo ustazi, tukakubali. Kaambia haya sawa. Dada yetu akasema ingieni ndani. Tulipoingia ndani tukakaa pale kwenye kitanda, dada yetu yuko pembeni. Akasema sisi tukaingia mule, tukasema tutalala wapi? Tukaingia, tukapenya kwenye gari la watu tu wote watatu. Kila mtu akalala sehemu yake, tukajipo. Ikafika muda wa usiku. Hivyo kila mtu na bwana wake tumekaa, tukaanza.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe channel notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Share links na ndugu jamaa marafiki wapate kujua kile ambacho kinakuwa kina happen huko Fety Media. Leo tuko na dada yetu hapa na mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi wafuatiliaji wetu wa Fety Media. So fuatana nasi kwenda ku understand kile ambacho yuko nacho na angependa kushare na nyinyi wafuatiliaji wetu wa Fety Media. Habari yako?
Safi.
Kwa nini tufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Sauda William.
Okay, Sauda William. Okay, tueleze kile ambacho kimekukuta.
Kuna siku moja tulitoka nyumbani, mimi na dadangu anaitwa Mariam, mlikopo naye hapo muda mfupi. Tulitoroka tukaenda Kibamba kwa shemeji yangu. Yule shemeji yangu ndiye alikuwa anatembea na nani? Ni dada yangu. Alafu tulikopo watu watatu na shoga yetu mwingine mfupi mfupi tu anaitwa Salma. Tulipofika kule dada yetu akatuambiaje, nyie si mna njaa, chukueni hela kanunueni nini chakula, alafu mimi nikae na nini na shemeji yenu. Sisi tukamwambia sawa. Tukachukua hela tukaenda mpaka kule Chama, tukaenda tukanunua chakula tukamaliza. Dada yetu alituambia tusirudi kwa sababu nini, anakaa na shemeji.
Nilikutana na mazingira gani na huyo shemeji yenu?
Alimtumia testi dada yangu, alimwambia hivi, tukutane maeneo ya nini Kibamba tunapokutaniaga. Dada yetu akatuambia nisindikizeni wapi Kibamba. Nikamwambia sawa dada, nitakusindikiza. Na mimi nikamwambia rafiki yangu tumsindikize dada yetu, tukasema haya. Tukaoga tukavaa tukaenda huko. Tulipofika kule ndo ni nyumbani kwake amepanga.
Ilikuwa nyumbani kwake?
Tulipofika kule shemeji akatuona nini, tukaongea naye vizuri. Wao wakaingia ndani wakatugea sisi hela chakula tuliyoomba. Tukaenda Chama tukanunua chakula vizuri sana. Tukaenda kukaa barabarani kwa sababu dada sasa alisema tusirudi. Tukakaa barabarani tukawa tunakula. Tukaa mara akapita mkaka mmoja. Huyo mkaka amevaa kanzu mwenyewe, yani kama Muislamu, afu yani Muislamu fake tuseme. Alipofika pale akaniita mimi. Kwa mtoto walikuwa wawili. Habari yako? Nikamwambia safi. Mnakaa wapi? Sisi tukamdanganya, tukamwambia tunakaa tu hapo. Akasema mnaishi na nani? Nikasema tunaishi na mama yetu. Akasema mimi nahitaji namba yako. Nikamwambia haya. Nikachukua namba yangu nikampa. Na yule mkaka mwingine akamtongoza rafiki yangu mimi ambaye ni nani, Salma. Alipomtongoza na mimi nikatongoza na huyo ustazi, tukakubali. Kaambia haya sawa. Huyo ustazi alipotoka hapa akasema nitakuta hapa. Nikamwambia ila si njaa inatuuma tulivyomdanganya sisi. Ukienda mpaka pale juu tununulie chakula. Akasema nataka nini? Tukamwambia chips mayai. Akasema sawa. Akaenda mpaka kule juu akanunua chips mayai sahani mbili, akamtuma yule rafiki yake, bwana yake rafiki yangu, akaja mpaka pale akatugea, akasema nataka niwakute hapa hapa. Tukamwambia sawa. Tukaa tukamaliza. Tulipotoka hapo tukaondoka, hatujakaa pale pale. Tukaondoka kwa shemeji yetu ambaye alipokopo dada yetu. Tulipoenda kule tukapiga hodi. Tukamdanganya dada, tukamwambia dada sisi hatujala, hela imepotea. Dada akasema chukueni 10,000 nyingine kaleni. Tukasema haya sawa. Tukaenda tukachukua 10,000 nyingine, tulikuwa na sifa. Tukaenda tena tukachukua chakula chengine tukala. Afu hela nyingine tukawa tunaichezea chezea. Tulipotoka hapo Usiku. Tulikuwa tuna vichumba vyetu tuseme vinafanya kazi gereji.
Huko huko.
Mbezi. Hapo Makondeni. Tulipotoka hapo tukabakiwa sijui na 5,000. Dada yetu alivyotoka hapo saa 12 naelekea saa 1 akasema mnaenda wapi? Hapa sasa tutaenda wapi? Nikamwambia hivi twenzetu wapi? Mbezi. Tulipotoka hapo tukashikana akili zetu zilikopo sawa. Au tukapanda niliu gari mpaka Mbezi. Hapo tunatafutwa nyumbani. Siku tatu hatujarudi. Tukapanda gari mpaka hapo Mbezi, tukaenda tukapigia simu hivyo vibwana vyetu nakwambia, tukasema tukutaneni wapi? Tukutaneni hapo niliu. Kuna kanisa fulani na akakataa. Tukutaneni, tukasema sawa Tulipotoka hapo tukasema sawa tutakutana.
Hapo Mbezi.
Basi tulipofika pale tukakaa hivyo vibwana vyetu vikaja, tukaenda tukanazula nao tena kila mtu na bwana wake. Tumekaa hivyo vibwana vyetu hivyo kila mtu na bwana wake, tumekaa tukaanza mpaka saa 7. Tukasema tutaenda kulala wapi? Turudini wapi? Kibamba.
Kwa shemeji.
Turudini kwa shemeji Kibamba. Tukasema sawa. Mara tukapita kuna mkaka fulani anaitwa Huseni anaendesha bajaji. Huyo Huseni akasemaje, nyie sasa hivi mnaenda wapi? Pandeni niliu bajaji twenzetuni. Tukasema na sisi tunapopenda kuzura ngoja tu tupande.
Na huyo Hussein ulikuwa umemjua hapo hapo au mlijuana before?
Yani tunajuana tangia muda, yani unajua urafiki yani. Tunajuana tangia muda, na dadangu tena ndo alikopo ametongozwa na huyo. Alivyotoka hapo dadangu tukapanda bajaji tukaenda mpaka niliu wapi huko Magari 7. Unapajua Magari 7 sijui ndo tukaenda kule, sisi wenyewe wageni, ila mtu tunamjulia tu mtaani kwetu nini kule ndo alipopanga. Tulivyoenda kule tumekaa tukasema si njaa inatuuma. Yeye akatudanganyaje, nimemtuma rafiki yangu wa bajaji akawaletea chakula, alafu mkitoka hapo tutakaa hapa mtalala hapa. Tukasema sawa. Basi tukamjua mtu mwema kwa sababu si tunamjua. Tukakaa pale kila mtu yani tukakaa yani kila mtu anakaa sehemu yake anayojua yeye. Kila mtu akawa na usingizi. Tukapanda kitandani tukalala. Kitandani alikopo kuna mkaka fulani hivi mweupe. Akatoka kitandani akaenda kumnong'oneza mwenzake. Hawa watalalaje hivi hivi humu? Bila siku afanya kitu chochote. Yule mwenzake akasema hivi, hapa tunagawana. Kila mmoja anamchukua mmoja analala naye, na wakikataa tunawafukuza. Afu hapo hatuna hata mia. Basi mimi yani ndo nimepitiwa na usingizi, dadangu kakaa zake pale anapigwa swaga na rafiki yangu mwingine tumelala. Mara dadangu akaniamsha, we Sauda, we Sauda. Nikamwambia nini dada? Akasema tuondokeni hapa tayari ishakuwa majanga. Huyu mwenyewe katufukuza, anataka alale na sisi. Alafu sisi hatutaki ujinga huo kwa sababu tumejua kama rafiki yetu. Basi tulivyotoka hapo tukanyanyuka, mimi na rafiki yangu na dada yangu tukawa tunatembea. Mara huyo mkaka anatufuata nyuma. Subirini niwasindikize, sisi tukasema hatutaki, tukawa tumenuna. Alafu ilikuwa saa ngapi? Saa 9. Yaani muda mbaya, alafu mambo mbwa kibao. Tukawa tunatembea na miguu tena, tembea tembea tu. Tukaanza kusema bora tungeenda wapi Kibamba kwa shemeji. Tukawa tunasema hivyo. Tukasema sasa tufanyaje? Nakumbuka nilipewa namba na nani? Na huyo ustazi.
Mzazi wako.
Wa huko Kibamba. Nikaanza kumtafuta ustazi dadangu, tukasema tumtafuteni ustazi labda nini ata nini atatuambia tuje kulala kwake, maana ustazi yenyewe anaonekana mcha Mungu. Basi tukampigia simu pale, piga simu piga simu, akapokea. Vipi safi, mbona nilikwambia usubiri pale ukawa umeondoka? Nikamwambia nimeenda tu wapi, mbona sasa hivi unatafuta sasa hivi usiku? Nikamwambia nina shida kidogo. Akasema mtafute.
Kuna shida gani? Nikamwambia yani tumepata na majanga hata kuhadisia siwezi. Akasema basi kesho njoo, afu sisi tulitaka twende hiyo hiyo usiku. Basi tukatoka hapo wenyewe tukaanza kutembea tembea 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 tembea. Tukaanza wakaka akipita tunawaomba hela. Dada yetu akasema ingieni ndani. Tulipoingia ndani tukakaa pale kwenye kitanda, dada yetu yuko pembeni. Akasema sisi tukaomba hela, pata hela tunaweka mpaka sijui ikafika 3,000. Ilipofika 3,000 tukaona hii ndo nauli. Tukapanda gari mpaka Kibamba. Ilipofika Kibamba tukashuka Chama, tukaanza kutembea mpaka kwa shemeji yetu. Tukaenda kule kwa shemeji saa 9 hayupo. Tukasema tutalala wapi sisi? Tukaa tunaenda njia kama tunaenda zetu Chama ndo tunarudi nyumbani. Tukakuta gari. Hilo gari limekaa ni kama yani bovu fulani. Sasa sisi tukaingia mule tukasema tutalala wapi? Tukaingia tukapenya kwenye gari la watu tu wote watatu. Kila mtu akalala sehemu yake, tukajibanza madi watu wasituone. Tukalala pale kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Ilipofika saa 11 kuna libaba limenyoa pala, bonge pala, yani hilo solo. Ilipofika pale akachukua niliu funguo akawasha gari, tukadhani gari bovu, mara gari likaanza kwenda zizi. Akanyanyuka dadangu Mariamu akasema, "He, kuna nini?" Basi na mimi naye nikanyanyuka, vipi hapo? Yani kama tupo kwetu, yani kumbe tupo sehemu ambayo yani mgari. Akainuka mwenzetu akasema, jamani hapa bwana, mbona mnafanya hivyo? Tukasema mwenyewe kaja, afu mwenyewe anageuka nyuma, nyie akina nani? Sisi tukaambia samahani baba, sisi tumekuja hapa tumelala, hatuna sehemu ya kulala. Ah, mnaondoka au mnakaa hapa hapa? Tukaambia sisi tunaenda tu tunashuka hapa hapa, maana gari likaenda, yani tukashtuka. Tulivyoshuka pale mbaba hajatufanya kitu chochote kusema kweli. Tukashuka tukaenda tukakaa chini pale, tukakaa mpaka saa 12. Ilipofika saa 12 tukakaa mpaka saa 1, watu wanapita na tuangalia, kuna kijumba fulani tukakaa. Watu wanapita, mvua inanyesha, sisi tupo hapo hapo kwenye kwa kijumba. Watu wanatuangalia. Mara tukampigia huyo ustazi. Ustazi akatuambiaje? Njoeni huku. Tukaenda hadi nyumba ya huyo ustazi. Huyo ustazi akabadilisha maamuzi. Baada ya kunitaka mimi akamtaka dadangu. Na mimi nikamwambia dadangu mkubali, alafu huyo rafiki yake ustazi akanitongoza mimi. Yule mwenzangu akaana akakosa ana bwana. Akaamekasirika. Alipokasirika yule mkaka ustazi akawa amempenda sana dadangu. Akamnunulia kuku, akachinja pale, akasema mimi nampenda dadako. Nikamwambia haya. Dadangu akapika, akamaliza. Tukala pale na vitu vingine tukapewa. Tukaniliwa, tumefua nguo zetu nini, maana tuko yani hatujaoga, ni wachafu wachafu yani.
Kwa siku ngapi?
Siku 5 nikwambia tu ukweli. Watu wachafu kwa hiyo hiyo anakwambia. Tulivyofika kule tukavaa mashuka ya wakaka, tukafua kila kitu. Tulivyotoka hapo tukaenda kuoga, tukakaa pale, tukawa tunamsubiri dada yetu apike tule. Sasa kuna rafiki yetu mmoja huyo nilomtaja alikosa niliu bwana yake, akaanza nini kulia, akasema mimi kichwa kinaniuma.
Alikosa nani? Bwana.
Afu ndo dadangu pale anapika, afu mbele ya kuku, afu eti tu analia tuondoke. Tukasema mwanangu, si hapa yenyewe hatujala tangia asubuhi, yani tangia yani asubuhi hatujala, afu tuondoke jioni. Haiwezekani. Tukapika pale kuku, akapika dadangu, akapika ugali, tukapika ugali na kuku na kachumbari. Tukaambiana njoni tule. Huyo mwenzetu mmoja akawa amekasirika, mimi sili, mimi sijui na nini, mimi naumwa, kichwa kinaniuma. Tukaambia haya, kama kichwa kinakuuma, si acha tule. Tukaanza kula. Tumekula, tumekula, tumekula. Tumebakisha kiugali kama matonge mawili. Tukaanza kumuita njoo ule, yani kuku wote tumemaliza. Njoo ule, mimi Nakwambia analia. Si unajua mtu kama ukibembelezwa afu wenzako wengine sugu, yani anakula tu anachana yani kama hatujaenda na mtu yani tuka tunakula. Basi ilivyotoka hapo nikamwambia dada tumwachie bwana. Dadangu nikasema tumwachie ila mboga yote tuvimalize. Huyo mkaka mmoja ndo akachukua yani kama baadhi vipande baadhi ndo akaweka pembeni ndo akamgaia. Akasema mimi nampelekea mwanangu huyo mbaba. Tukaanza kumwambia mgee kimoja, mgee kimoja, akamgea. Akaja pale tukaanza kunong'onezana, kumbe huwa ana njaa lakini anajishaua. Basi tukasema baadaye tunaondoka, tukasema haya. Muda sio mrefu, yani hata baadaye yenyewe hajafika. Tukaoga, tukamaliza, tukavaa nguo zetu, tukaenda kwa mabwana zetu wa Mbezi. Hivyo vitoto, yani vipo kama sisi tu.
Hiyo ya gereji.
Hivyo vya gereji. Tulipotoka hapo tukaenda kule, hivyo vibwana vyetu vikaja. Nyie vipi sijui nini, tukaambia hamna, yani sisi wenzako hapa nyumbani tumeshatoroka. Ah, mmetoroka. Sasa mna wapi? Tukaambia sisi sehemu zetu za kulala tunazijua wenyewe, kwa hiyo nyie sisi tunakuja tu. Haya bwana, kama mmetoroka, kwa hiyo hapa mmekula? Hatujala. Hiko kibwana changu kamnunulia chips, kibwana chake da Mariamu kamnunulia chips, na shogangu Salma kamnunulia chips na bwana yake. Tulipotoka hapo tukala, kila mtu akatembea na bwana yake. Kukutana tulikuwa tuna simu tatu na nyingine ya nne tuliokota mimi na dada yangu kwenye mziki. Tulipotoka hapo ikafika usiku tena, vile vibwana vyetu vyenyewe vinakaa kwao. Tumekaa mpaka saa 7. Ah, akaanza bwanangu mimi anadharau. Oya, mimi naondoka. Wewe kama umesema una sehemu ya kulala, mimi naondoka. Ila usiende kwa mabwana wengine. Nikamwambia haya. Huyo katembea, maana anaendesha pikipiki japokuwa mdogo. Huyo akaendesha zake pikipiki akaondoka, ila alikuwa kashaniachia kidogo hata posho, visenti. Basi dadangu naye akaachiwa hela na nili wake, na yule mwingine aligombana na bwana yake. Akupewa hata nili shilingi sana tuseme. Tukaja kunili, unajua si marafiki tumetoka wote. Yaani kibaya kinachokupata yeye ndo sisi kimetupata, na kitachopata sisi na yeye ndo iko iko. Basi bwanake akaondoka, kila mtu akaondoka, tukakutana sehemu yetu ile ile saa 7. Tukasema sasa tutalala wapi jamani? Alafu kule napo kwa ustazi tumeondoka, yani hatujaondoka hivi hivi, yani tushafanya nili mafo tayari. Tushamtolea broken. Tumemwongelea broken pale. Shehe yani sawa, kila mtu aende kwao, sijui na nini. Tukaondoka. Alafu bwana wangu mimi alonitongoza mimi, yule bwana rafiki yangu, naye tuligombana naye. Tukasema tutaenda wapi kulala? Alafu kule kote tushagombana. Tukasema turudini Kibamba, tutajua tutafanyaje. Tukarudi Kibamba kweli. Turudi Kibamba. Pamba Kibamba, maana ustazi kashatufukuza. Tukaenda kwa rafiki yake bwanangu mimi yani. Na yeye tulishamtolea mafoto. Tukapiga hodi. Alivyotuona tu akaanza kufurahi. Bwana hata nilivyowaona. Oya, ingieni ndani, njooni mlale. Tukaambia haya, hamjalala mpaka sasa. Hatujalala, tukawa tunasikilizia, tulijua tu mtarudi. Tukasema wewe una maono gani? Ingieni, tukalala. Yule mkaka si alilala juu kitandani, akashuka chini. Mara tukaanza akija kulala hapa, huyu ananyanyuka anaenda kulala sehemu ya mwenzake. Yaani tunabadilishana. Mwenzake akiona nipo na niliu lile baba, ananyanyuka anaenda kulala kwa mwenzake nyuma. Aya, mwenzake tena akiona ananyanyuka na ikafika mpaka asubuhi. Asubuhi si unajua hatujala, njaa inauma nakwambia. Mara huyo ustazi akapika nakwambia chakula ubwabwa na niliu dagaa. Yaani
Huyo ambaye mlikuwa.